Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki sana, mwana wa Mungu. Ubarikiwe sana. Kisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 20, sura ya 20 kuanzia mstari wa 11, neno la Bwana linasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu wao, bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Mwana wa Mungu, yamkini umekuwa ukisikia mambo haya kwa mzaha mzaha sana. Siku moja inakuja, siku moja inakuja ambayo kengele itapigwa. Kengele itakapopigwa, nataka nikwambie, uwe umejiandaa au haujajiandaa, haijalishi. Una umri mdogo, una umri mkubwa, haijalishi. Uwe una cheo kidogo au cheo kikubwa, haijalishi. Uwe na kanisa dogo au kanisa kubwa, haijalishi. Unasali kwenye kanisa lenye malumalu au sio lenye malumalu, haijalishi. Uwe na fedha usiwe na fedha, uwe maskini uwe tajiri. Biblia inasema iwapo mtu yeyote hakuandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa liwakalo moto, lile ziwa la moto. Nisikilize mwana wa Mungu, Biblia inasema vitabu vikafunguliwa. Biblia inasema na mtu yeyote, na maandiko hapa hajasema mkubwa wala mdogo, hajasema tajiri na maskini, amesema kila mmoja alihukumiwa sawasawa na matendo yake na yote aliyoandikwa katika vitabu hivyo. Biblia inasema wakubwa kwa wadogo walisimama mbele ya hicho kiti kikubwa cheupe cha hukumu. Mwana wa Mungu, yamkini ukawa unasikia maneno haya kimzaamzaa, wala uchukulii hata manani ya kutafakari namna ya mwisho ule utakavyokuwa. Nisikilize mtu wa Mungu, kila mtu ambaye hakuonekana, sio nimekwambia hivi, sio maskini ambaye hakuonekana, au sio tajiri ambaye hakuonekana, au sio mshirika, wala sio mchungaji, wala sio kila mtu awe aposto, awe mchungaji, awe mwalimu mkubwa na umati mkubwa wa watu, awe ni mtu ambaye haendi hata kanisani, awe ni teja, awe kilema, awe mtu yoyote ana dosari yoyote katika mwili wake, kila mtu ambaye hakuonekana ameandikwa katika kile kitabu cha uzima, Biblia inasema kwamba alitupwa kwenye lile ziwa la moto. Na ukisoma huu mstari, Biblia inasema mstari ule wa 12, nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele. Uwe ni rais, iko siku utasimama mbele ya kiti kikubwa cheupe cha hukumu. Uwe ni mbunge, uwe ni waziri, uwe ni mkuu wa mkoa, uwe ni mkuu wa wilaya, uwe ni tajiri, uwe ni maskini, uwe ni mtu ambaye nataka nikwambie, hata kama unalala kwenye magodoro ambayo umeyapanga, umeyapanga, umeyalundika lundika, nataka nikwambie ipo siku utasimama mbele ya hicho kiti kikubwa cheupe cha hukumu. Mwana wa Mungu, kuna siku ngapi ambazo unatafakari mwisho wako? Mwisho wako na utafakari utakuwaje? Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie mwana wa Mungu, kitu ambacho sio cha kuchezea kabisa. Sikiliza, kitu ambacho sio cha kuchezea ni muda unayopewa. Don't play with time, my dear. Usicheze na muda ambao Mungu anakupa. Kila siku ambao Mungu anakupa katika uzima, katika afya, katika ushindi, anachokitaka Mungu ni kwamba utende kazi kwa habari ya umilele wako. Kwa habari ya umilele wako. Mungu hajakupa muda na nafasi hiyo uendelee kuchezea. Mungu hajakupa muda na nafasi hiyo ulionayo uendelee kunywa pombe, uendelee kulewa, uendelee kuzini na wanawake na wanaume. Hajakupa huo muda uendelee kucheza cheza. Mungu alichokupa huo muda utumie vizuri kwa habari ya ufalme. Sema amen, mwana wa Mungu. Sikiliza, kitu ambacho nimekwisha kukigundua, nimekwisha kukijua kwamba si cha kuchezea. Chezea mambo mengine, lakini sio muda. Sio muda. Muda huu tumepewa kwa neema.
Wako wengine wametupwa kwenye ziwa la moto leo, wanajuta. Wanatamani wangepewa sekunde moja warudi duniani waje watengeneze. Wanatamani wangepewa sekunde hata mbili warudi hapa duniani watengeneze na Bwana, lakini muda wao umekwisha. Haiwezekani tena wakarudi kutengeneza. Wewe na mimi tunao muda mwingi sana, tunao muda mwingi wa kucheza, tunao muda mwingi wa kufanya mambo mengine. Ndio maana unakuta watu wanabishana bishana. Hey, kuangalia movie ni dhambi? Sio dhambi. Kuangalia mpira ni dhambi? Sio dhambi. Kuangalia kwa nini? Kwa sababu wana muda, wanaona wana muda, wanaona wana muda. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, hauna muda. Hauna muda wa kutosha. Iko siku ambapo utatamani huo muda ambao ulikuwa unautumia dakika 90, dakika 120 kutazama mpira kwa mungelifanya kwa kazi ya ufalme. Uko siku ambapo utatamani huo muda ambao ulikuwa unautumia kuangalia season, movie za Kikorea zilizotafsiriwa, movie za Kihindi, ungetumia huo muda kumtafuta Bwana. Iko siku ambapo utatamani huo muda ambao ulikuwa unatumia kuwasema wachungaji, kuwasema watumishi wa Mungu. Iko siku ambapo utatamani kwamba ule muda ungejirudia utengeneze na Bwana, lakini itakuwa haiwezekani. Mwana wa Mungu nisikilize, leo hii kwani watu wanabishana vitu ambavyo havina hata maanani ya kubishana, kwa sababu wanajiona wana muda. Wanajiona wana muda. Unajiona una muda. Biblia inasema iko siku wafu wakubwa kwa wadogo watasimama mbele ya hicho kiti kikubwa cheupe cha hukumu. Mimi nitasimama, wewe utasimama, jirani yako atasimama, baba yako atasimama, waziri atasimama, rais wa nchi atasimama, mbunge atasimama, viongozi wote tunaofahamu kwenye nchi, kwenye dunia watasimama. Na utashangaa wale viongozi unaopigia saluti, unaowaheshimu au wenye fedha au matajiri, utashangaa machozi yanawatoka, wanalia. Wanalia kwa sababu hakuna wezaye kuutazama ule uso, hasa wenye dhambi. Wenye dhambi watakimbia kuangalia uso wa Mungu. Sema amen, mwana wa Mungu. Nisikilize vizuri, usichezee muda. Muda tumepewa ni zawadi. Ni zawadi kwetu. Hii ni zawadi ya pekee ambayo hatutaki kuichezea, na tutakiwa kumwambia Mungu asante. Kama ukitaka kujifunza, nenda kaone wagonjwa. Kaone wagonjwa wakusimulie. Wakusimulie, utaona mambo wanayotamani. Mwenyewe anatamani nikipona nitafanya 1 2 3, nikipona nitafanya lile na lile. Lakini jiulize, kipi kimewasibu? Kwa nini mpaka watamani hayo? Sema amen. Nisikilize mwana wa Mungu. Kitabu cha Luka sura ya 13. Sura ya 13. Haleluya. Kitabu cha Luka sura ya 13. Sikiliza neno la Bwana inasemaje. Biblia inasema hivi. Tutaanza mstari wa kwanza. Na wakati huo huo walikuwapo watu waliompasha habari ya Wagalilaya wale ambao Pilato alichanganya damu yao na dhabihu zao. Akawajibu akawaambia, je, mwadhani ya kwamba Wagalilaya hao walikuwa wenye dhambi kuliko Wagalilaya wote hata wakapatwa na mambo hayo? Wakapatwa na mambo hayo? Na waambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Au wale 18 walioangukiwa na mnara huko Siloamu ukawaua, mwadhani ya kwamba wao walikuwa wakosaji kuliko watu wote waliokaa Yerusalemu? Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Ni mstari wa kwanza mpaka wa 5. Msipotubu ninyi nanyi mtaangamia vivyo hivyo. Ninarudia, usifikiri yeye aliyekufa aliyoko kuzimu alikuwa ni mwenye dhambi kuliko wewe na mimi. Usifikiri anayeteseka. Tumekuwa tukisikia shuhuda, watu wanateseka, wengine waliiba viberiti, wengine waliiba anasema vitu vidogo sana, lakini leo tunavisikia. Angalia anavyoshuhudia baba yangu wa kiroho Aston Adam Mbaya, mambo anayoshuhudia huko kuzimu, ambao aliyaona mambo ambayo yanatisha, yanayotisha. Lakini leo hii tukiona tunatetemeka, tukifikiri kwamba wale walikuwa wakosaji kuliko sisi. Hapana, wengine walifanya kazi ya Mungu tena zaidi yetu. Wengine walihubiri, walitoa fedha zao kusapoti Injili, walitoa fedha zao kujenga makanisa, walitoa fedha zao kusafirisha watumishi, walifanya kazi kubwa sana ya Mungu. Leo hii wako kuzimu. Usifikiri kwamba wao walikuwa wakosaji kuliko wewe na mimi. Usifikiri wewe ni mwema kuliko wale wengine. Hapana, Biblia inasema msipotubu ninyi nanyi mtaangamia vivyo hivyo. Usifikiri aliyekufa na dhambi au anayeteseka kwenye hospitali kwa na dhambi kuliko wewe. Wakati mwingine walokole wanajihesabia haki kuliko vitu vingine. Kuna wakati mwingine ukijitazama wewe ukijitazama na ukatazama mlevi naye leo unaona huyu mlevi ana unafuu kidogo kuliko mimi. Akiokoka huyu inaonekana matatizo yake ni madogo kuliko mimi. Inaonekana. Kwa nini? Kwa sababu sikiliza, usifikiri yeye ana dhambi sana kuliko wewe. Hapana. Hapana, usipotubu wewe nao utaangamia vivyo hivyo. Usipotubu utaangamia vivyo. Biblia inasema si kwake yeye apigae mbio, bali ni kwake yeye alemuye. Sema amen. Ni kwake yeye alemuye. Haleluya. Tunatoa zana ambayo Watu hawataki kumtafuta Mungu, wamelizika na hali ya kuitwa walokole, ili hali bado kuna makando kando, bado kuna hali ambayo bado hawajakaa vizuri, lakini wamelizika na ile hali pasipo kumtafuta Mungu ambaye yeye ndo anayerehemu. Haleluya. Twende tukasome kitabu cha Warumi. Kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi, sura ile ya, tusome ule sura ile ya haleluya, haleluya. Sura ile ya 11, sura ya 11. Sema amen. Tusome sura ya 9, samani. Tusome sura ya 9. Tuanzie mstari wa 14. Tuseme nini basi? Kuna udhalimu kwa Mungu? Hasha. Hakuna udhalimu kwa Mungu, ni kwake yeye arehemuye. Kuna watu, sikiliza nikwambie, haya mambo usipoyafahamu kwamba kuna anayerehemu, Biblia inasema si kwake apige mbio. Swala ni kuendelea kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana, chini ya mkono wa Bwana. Na hao walioko nje wanaoendelea kuteseka katika dhambi, tuwaombee na kuwahubiria Injili na kuwahubiria kweli, huku tukiendelea kunyenyekea, tukijua ya kwamba yeye aliyeturehemu sisi, aliyetuokoa sisi, aweza hata kumwokoa yule mlevi, aweza hata kumwokoa yule kibaka, aweza hata kumwokoa yule mzinzi, aweza. Kwani wewe na mimi tulikuwaje? Wewe ulikuwaje kwani hapo mwanzoni? Ulikuwaje? Ulikuwaje kwani? Sema amen. Kwa nini amekuokoa? Atashindwaje kumwokoa mwingine? Hatupeleki injili, tumekazana tu kuwasema wengine vibaya. Hatupeleki injili. Mimi nilikuwa katekista wa Katoliki, ndio. Kwani ndio maana niko bila Katoliki sema, wewe sina nini mwasi, na wahubiri kwa sababu najua kama mimi nilikuwa katekista wa Katoliki, kuna watu wengine wa Katoliki watatoka kupitia mimi au kupitia mtu mwingine. Tuwahubirie na kuwapenda kwamba Mungu aweza kuwaokoa. Haleluya. Tuseme nini basi? Kuna udhalimu kwa Mungu? Hasha. Mstari wa 15. Maana amwambia Musa, nitamrehemu yeye nimrehemuye, nitamhurumia yeye nimhurumie. Basi kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye, wala wa yule apigaye mbio, bali wa yule arehemuye, yaani Mungu. Yaani Mungu. Sasa sikiliza, nikupe tafsiri. Si kwake anayetaka. Mimi naweza nikataka, mimi naweza nikataka, lakini vipi anayerehemu? Vipi anayerehemu? Vipi anayerehemu? Unafikiri, sikiliza, Farao alipenda wewe na moyo mgumu? Farao, nakuuliza wewe, Farao alipenda wewe na moyo mgumu? Jijibu mwenyewe kimoyomoyo. Biblia inasema kwamba Mungu mwenyewe alimfanya Farao awe na moyo mgumu ili ajitwalie utukufu, ajulikane kwamba yupo. Sikiliza mstari ule anasemaje? Mstari wa 17. Kwa maana maandiko yasema juu ya Farao ya kwamba nilikusimamisha kwa kusudi hili ili nionyeshe nguvu zangu kwako, jina langu litangazwe katika nchi yote. Mstari wa 18. Basi kama ni hivyo, atakaye kumrehemu humrehemu, atakaye kumfanya mgumu humfanya mgumu. Swala wewe usifanye moyo wako kuwa mgumu. Biblia inasema atakaye kumrehemu mrehemu, atakaye kumfanya mgumu humfanya kuwa mgumu. Nyenyekea tu, endelea kunyenyekea, kazi ni kwake yeye arehemuye. Mstari wa 19. Basi utaniambia, mbona angali akilaumu? Kwa maana ni nani ashindanaye na kusudi lake? La sivyo, e binadamu wewe unani umjibu Mungu? Je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyekiumba, kwani kuniumba hivi? Anaendelea pale mbele. Sikiliza, kazi yake ni yeye arehemuye. Usiponyenyekea na kutafuta uso wa Bwana kila itwapo leo, nataka nikuambie mwana wa Mungu, siku moja inakuja utashangaa, unatimiza maandiko ya Mathayo 10, ya Mathayo 21 na ya Mathayo 7 kuanzia mstari wa 21 na kuendelea. Wengi siku ile watasema, Bwana Bwana, kwa jina lako tuli, kwa jina lako tuli, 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 tuli. Anasema siwajui ninyi. Ninapohubiri haya najisikia uchungu sana, kwa sababu yanayoendelea katika kizazi hiki, yanayoendelea katika kizazi hiki. Sema amen. Kwa hiyo muda ulio nao sio wa kuchezea, sio wa kuchezea, sio wa kuchezea, sio ya kuchezea. Yeyote ambaye hajaandikwa katika kile kitabu, yeyote yule, awe ni tajiri awe maskini, yeyote yule alitupwa, atatupwa kwenye ziwa la moto. Kuna wakati utaamka, siku hiyo itakusurprise. Kuna wakati utakuja kuamka, siku hiyo itakusurprise. Mambo yatakuwa yamebadilika kabisa.
Usifikiri utakuwa unalala na kuamka unakuta yale yale. Usifikiri kesho itakuwa kama jana, kesho kutwa kama ulivyoona. Kuna siku itakupa surprise. Kuna siku kabisa utashangaa mwenyewe kuona yanayojiri kwa siku. Utajiuliza, imekuwaje haya? Imekuwaje hivi? Kuna wakati yule mwenye dhambi uliyemzania utakuta ameshanyakuliwa, hayupo, ameenda mbinguni. Kuna wakati yule adui yako yule utakuta ameondoka, yuko mbinguni. Kuna wakati yule usiyempenda utakuta ameokolewa, yuko mbinguni. Kuna wakati utakuja kushangaa kanisa lako wale usiowadhani kwamba hawa hawezi kwenda mbinguni, hao ndo wanaenda mbinguni. Nisikilize mwana wa Mungu, nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, atakukweza kwa wakati wake. Hebu tumia muda ulio nao. Tumia muda ulio nao kumtumikia Mungu. Tumia muda ulio nao kumtafuta Mungu. Tumia kila kitu ulicho nacho kwa namna yoyote. Paulo anasema yale ambayo yalikuwa faida kwangu nalihesabu kama mavi, ili nimpate Kristo. Nimpate Kristo. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie, nimekujia kwa muda mchache huu kukukumbusha kwamba iko siku mambo yatabadilika. Iko siku usifikiri kwamba yataendelea kama unavyodhani. Iko siku ambapo utashangaa mwenyewe mambo yakibadilika. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ubarikiwe sana mwana wa Mungu, na Mungu akupe neema ya kukaa katika kicho cha Kristo, kutafakari haya na kuliishi kusudi la Bwana wakati huu wa kuishi kwako ungali duniani bado. Mungu akubariki. Shalom, shalom. Amen.